Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, mambo yanazidi kuharibika. Leo ndio siku ambao kiongozi wa pale Pakistan amefunga safari ya kwenda kule Iran kukutana na msemaji wa Iran. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule mkutano wa juzi uliofanyika Islamabad haukwenda sawa. Sasa wanataka tena wafanye mkutano mwingine tena, lakini sasa katika huu mkutano mwingine ambao wanataka wakutane mara ya pili, watakuwa watu ni wale wale tu ambao sio watu wengine tena wapya watakayekuja, ni watu ni wale wale, lakini sasa itakuwa ni majukumu ambao yaliowekwa mara hii ni tofauti na yale mipango walikuwa wameandikishana cha Marekani, Irani na Israeli. Na Israeli yeye mwenyewe hata kuna vitu alikuwa anadai naye alikuwa ameandikisha, lakini vyote vitakuwa ni tofauti, sio kama vile vya zamani vilivyokuwepo, kwa sababu kila kitu sasa hivi kitarudi kingine kikiwa kiko kipya. Lakini leo ndo mkutano rasmi wanaenda kukutana kule Iran, Teheran, kwa sababu kwenda kupanga tutafanyaje tukija kukutana tena mtakuwa vipi, kwa sababu unajua tena Iran ndo inaonekana sasa hivi ndo beberu kabisa, sio kama ile ya zamani. Iran ilikuwa inaonekana ndo mnyonge, sasa hivi Iran sio mnyonge. Iran ndo anaonekana kwamba ndo yeye ni mda wake wa kubembelezwa. Sasa hivi wa kubembelezwa amekuwa ndo Iran, sio Marekani, hapana. Sasa hivi wa kubembelezwa ndo Iran ambaye anabembelezwa, hebu fanya hivi, tunakuomba fanya hivi, tunakuomba twende hivi. Ndo hapo imefikia. Wakati Marekani bado anadai kwamba si tuna uwezo wa kushindana na Iran, na Iran bado hatujaimaliza, bado tunapanga mipango yetu ya kuja kushambulia kweli kweli. Lakini Iran naye inakwambia bwana, yeye haogopi wala hana wasiwasi upande wa Marekani, tayari yupo tayari kwa vyovyote Marekani atakavyopanga. Lakini Marekani na yeye anadai kwamba yeye hawezi kubali Iran anavyotaka, kwa sababu juzi waliokataziana ni yale ambao vitu alikuwa ameandikishana na Iran. Iran aliandika kwamba anataka kuwa na nuclear, Iran anataka kuwa na missile za kwenda umbali, zile zote Iran anataka kutengeneza, wakati Marekani zile ndo anakataa, anasema huwezi kuwa na nuclear, huwezi kuwa na missile zinaenda mbali, hizo zote lazima uzipunguze nguvu, na kwanza nuclear ndo huwezi kuwa nazo kabisa. Lakini Iran inadai kwamba ni lazima niwe nazo, kwa sababu kama nuclear mkitukatazia haina shida, lakini kwenye missile hamwezi mkakataza, na missile zetu lazima ziende umbali wa kiasi wote tunaotaka. Sasa hivi wanapanga missile zao zinaenda kiasi gani? Kilomita 4000 zile ndo walikuwa wako nazo. Wanasemekana kwamba wana nyingine zaidi ya zile sasa ambazo zinafika umbali ya pale. Sasa ndio hiyo Marekani anadai kwamba huwezi ukawa nazo. Sasa kitu kingine tena, Prime Minister Keir Starmer kesho ndo anaenda kukutana na rais wa Fransa ambaye ni Macron kuhusu kufungua kule upande wa Hormuz, kwa sababu Keir Starmer yeye amesema yeye hawezi ingia hiyo vita na ahusike na huo mpango wa vita. Sasa watu wanachodai kwamba kwa nini Keir Starmer amekataa kumsupport Trump, kwa nini amekataa kusimama bega na Trump? Kwa sababu wote ni NATO, lakini yeye amesema bana, hata kama si tuko upande kwenye NATO, lakini hatuwezi kukubali kufanya ujinga ambao vita watu wanazitafutia wakati hatuna manufaa nazo, hatuwezi kufanya. Sasa ndo hapo watu wameshikana, kwa sababu kama Keir Starmer amekataa na hizi zile timu nyingine ya NATO yote wamekataa. Kwa mfano kama Germany imekataa, Spain imekataa, Fransa imekataa na nyinginezo nchi zimekataa. Sasa baada ya kuona kila mtu amekataa, wakaona kwamba hatuna budi kumlazimisha Iran yeye ndo akubali, na Iran naye ameona kwamba hawezi kukubali, kwa sababu Marekani ndo hapo sasa hivi amekuja kusimama yeye na Israeli peke yake, hawana nchi nyingine sasa hivi no wasupport, kwa sababu kila nchi imekataa. Mpaka kule Italy nao wamekataa. Italy wamesema kwamba hatuwezi kusapoti Iran anavyotaka, lakini tunaweza tukasapoti mambo mengine ambayo ya Iran, kama vile hatuwezi kusema Iran tunamruhusu atengeneze nuclear. Italy wamekataa, lakini wamesema tunamsapoti Iran kwa chochote anataka kufanya, anaweza akafanya, lakini sio nuclear. Sasa kwenye nuclear kama amekataziwa, lakini vitu vingine anasema tunamsapoti. Hapo sasa ndo kumekuwa kidogo kuna vuta nikuvute, wakati upande mwingine tena wanadai kwamba haiwezekani Iran kuwa na nuclear kabisa. Kwa mfano kama Marekani, Israeli, wakati Israeli bado inajitangazia kusema kwamba mimi tayari Iran nishaishinda kinguvu, jeshi lake nishaliteketeza, kila kitu nishachanganya na chini. Lakini kila ukiangalia kwa mfano kama leo jeshi walivyokuwa wamekuja viongozi wa kutoka Pakistan walikuja pale Teheran, walikaribishwa na jet zile za vita kabisa za Iran zikiwa zinapaa angani, zinazunguka, zinapiga doria. Ndio hapo watu wakaanza kujiuliza, si Marekani ikasema kateketeza kila kitu cha Iran, na hapa ni wapi? Kwa nini wana hivyo vifaa? Inaonekana kwamba Marekani alikuwa anadanganya. Tumsikilize Keir Starmer anavyosema kuhusu mkutano, kwa sababu Keir Starmer anadai kwamba yeye hayupo tayari kabisa kuhusu hii vita, kwa sababu hana mafanikio nao na hana mpango nao, kwa sababu haoni faida yoyote ya kuingia kwenye hii vita. Atafaidika kitu gani? Ndio hicho anasema kwamba siwezi kuingia vita ambao sina faida nao, sina chochote kinachonisaidia. Tumsikilize alafu tutarudi tena tuangalie kipi kinaendelea, lakini amekataa kabisa.
I met leaders and senior military representatives across the region, including the Crown Prince of Saudi Arabia, the President of the UAE, the King and Crown Prince of Bahrain, the Emir and Prime Minister of Qatar, and in recent days I've also spoken to the Sultan of Oman and the Emir of Kuwait. Across all of these conversations, I agreed to deepen our engagement on both defence and economic resilience. Because, Mr. Speaker, they all made it abundantly clear that the solidarity and strength of our partnership with them has been a comfort in these challenging times. And we should not forget that the nature of Iran's response, the indiscriminate attack upon countries who never sought this conflict, the huge damage done across the Gulf to civilian infrastructure with civilian casualties, is abhorrent. It has clearly shocked the region and all of us, and we must bear that in mind now as we lift our sights to the future. Because whilst the ceasefire between the US, Israel and Iran is undeniably welcome, it is also highly fragile. The region remains on edge, and a lot of work is required to reopen the Strait of Hormuz, to de-escalate the situation, leading to a sustainable ceasefire. In pursuit of that goal, we call for Lebanon to be included urgently in the ceasefire. Diplomacy is the right path, and I welcome the talks taking place this week. Hezbollah must disarm, but I'm equally clear Israel's strikes are wrong. They are having devastating humanitarian consequences and pushing Lebanon into a crisis. The
Okay, Keir Starmer anadai kwamba yeye hawezi kukubali na hawezi kuingizwa kwenye vita ambayo hana faida nao. Hapo yani amekiri kabisa, ndio hiyo anadai kwamba kesho anaenda kukutana na rais wa Fransa ili wapange mpango wao jinsi watakavyoenda kufungua ile Hormuz. Lakini amedai upande wa vita, yeye kwenye vita haimuhusu na hana mpango wa vita. Tuangalie ambao tena unasikia huyu ni msemaji wa Rais Donald Trump akiwa anasema kwamba yeye Trump amekubali na amesema kwamba hawataki mtu mwingine aingilie katika hii ceasefire kati ya Iran, Marekani na Israeli isipokuwa ni Pakistan peke yake. Anasema kuna nchi nyingi zinampigia simu zinadai kwamba tupeni nafasi na sisi tuingilie katika hii ceasefire, tuiongelee, tufanye hivi, lakini Trump inasemekana kwamba amegoma, amesema hapana, hakuna nchi nyingine yoyote inaweza ikaingilia kwenye hii ceasefire isipokuwa pale Pakistan peke yake ndo tumeikubalia ingilie. Sikiliza anavyosema, alafu tutazidi kuona anavyodai.
Where would they be the next round?
They would very likely be in the same place as they were last time, yes. With the same, I would just want to make one point that's important to the president. The Pakistanis have been incredible mediators throughout this process, and we really appreciate their friendship and their efforts to bring this deal to a close. So they are the only mediator in this negotiation. While there have been many countries around the world who want to offer their help, the president feels it's important to continue to streamline this communication through the Pakistanis, and so that's what continues to take.
Anadai kwamba Trump hawezi kubali nchi nyingine yoyote ije kuingilia katika hii ceasefire ya Iran, Marekani na Israeli. Imesemekana ni Palestine, ni Pakistan peke yake inaruhusiwa sasa hivi ifanye hiyo kazi. Lakini kwa upande mwingine tena unamwona Netanyahu kwenye peji yake ameposti akiwa anadai kwamba IDF, wale jeshi lake linafanya kazi kwelikweli upande wa kule inaitwa nini, Lebanon, na wameshika sehemu nyingi sana kule na wanaendelea kuiteka, na anasema bado wanasubiri matokeo ya Marekani kuhusu upande wa Iran, yani bado hawajamaliza vita yao, bado wanaendelea, lakini wanasubiri tu siku akiwaambia bana twendeni, wanaenda nao. Anasema lakini tayari Iran tushaivunja makali, Iran haina makali yoyote sasa hivi, tunaweza tukasema Kuna makali fulani Iran ako nayo tunayoogopa. Anadai kwamba hakuna makali yote sasa hivi amebakia kwa Iran wala chochote. Iran pale sasa hivi lipo hakuna chochote, hana nguvu yoyote na hana chochote anaweza akafanya. Sasa wanamsubiri tu Trump awaambie bwana, siku fulani twendeni tulianzishe tena. Lakini kivingine tena bado jeshi lao linadai kwamba nguvu zipo pale pale, yani nguvu zipo pale pale ambazo za kudai kwamba nguvu za kule upande wa wanaita nani kule Lebanon bado wameshika wao. Yani Israeli inadai bado nguvu zake ziko pale pale na bado wanaendelea kuishambulia kule Lebanon, na wanadai lazima Hezbollah wawapate wote, lakini kiukweli inasemekana hayo yote ni maneno, kwa sababu Hezbollah yenyewe bado haijakubali. Licha jana walikuwa kwenye mkutano na Israeli, lakini hakuna maelewano yametoka, sababu kila upande sasa hivi ukiangalia watu wanakutana, lakini hakuna chochote kinatokea. Huyo ndio rais wa Iran akiwa anadai kwamba Marekani na Israeli wamefeli sana katika huku upande wa kwao kuhusu hii njia ya Hormuz, kwa sababu walijitahidi sana wafanye kila kitu katika hii, lakini wameshindikana. Yani hawezi kufanya chochote. Yani ina maana kwamba wamewashinda uwezo, kwa sababu walivyokuwa wanapopanga Marekani na Israeli, kila wakija upande wa Iran wanagoma. Yani Iran wanasema kwamba hatuwezi kutii mnavyotaka nyinyi, lazima na nyinyi mfuatilie tunavyotaka sisi. Sasa mambo ndio hapo anazidi kukorogeka, na Iran hapo ilipo sasa hivi haitaki kukubali chochote ambacho kinasemekana labda na Marekani au kinasemekana na Israeli. Ndio hapa wanadai, mpaka rais wao anadai kwamba wamefeli, yani hapo wamebugi, hakuna chochote wamefanikiwa na hakuna chochote wanaweza kafanikiwa. Lazima wakubali wanavyotaka Iran ndio wao wafanye, lakini hawezi kuja na issue zao wao wenyewe waseme kwamba sisi tunataka hivi. Na Iran unajua katika vitu vyake ambao anadai sasa hivi anataka kufanya ni hivyo ambavyo apewe uhuru kama kawaida, ndo jeuri waliokuwa nao kwa sasa hivi. Unajua hii vita Iran iliwafungua macho sana, ndio hiyo inawasumbua nchi nyingine zote, wanashindwa kuelewa tufanye kitu gani ili tushinde kwenye hii vita. Lakini tayari Iran kashajua atafanya kitu gani na njia gani atakayoshinda katika hii vita, na tayari hii vita Iran kashashinda. Tuseme ukweli, Iran kashashinda. Kwa sababu gani tunasema ameshinda? Hapo sasa hivi alipo mafuta amepanda bei, kila kitu kimepanda, inasababishwa na ni Iran, na hawawezi kumshambulia kwa siku moja waende kuteketeza watoto na wanawake na kila kitu kwa kudai kwamba tunafungua mafuta. Ndio hapo kila mtu anasema Iran wameshinda. E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.